Msanii wa hip hop kutoka 254, nazungumzia nchini Kenya, FEMI One ameonyesha kuchoshwa kwake na kile anachokitaja kuwa wimbi la watu mtandaoni wanaojifanya wataalamu wa muziki huku wakitumia muda wao mwingi kuwakosoa wasanii. Kupitia mitandao yake ya kijamii, FEMI One amesema kuna kundi la watu wanaoamini kuwa wanaifahamu sekta ya muziki kuliko wasanii wenyewe, jambo analodai linakosa msingi. Kwa mujibu wake, watu hao hutoa ushauri mwingi na kukosoa kila hatua ya wasanii ili hali wao binafsi hawana kazi wala mafanikio ya kujivunia. Msanii huyo ameongeza kuwa ukosoaji wa mara kwa mara usio na mwelekeo wala suluhisho umekuwa kero kubwa, akisisitiza kuwa si kila anayetoa maoni mtandaoni ana uelewa wa kina kuhusu kazi, changamoto na juhudi zinazowekwa katika muziki. Msanii huyo kutokea 254, FEMI One amewataka wakosoaji hao wajikite katika shughuli halali za kuingiza kipato na kujijenga kimaisha badala ya kutumia muda mwingi kuwakosoa wasanii kila wakati. Amesisitiza kuwa muziki ni kazi kama kazi nyingine inayohitaji heshima na kuthaminiwa. Bwana, mtazamo wako ni upo hapo chini, sema comment kulingana na hiki ambacho FEMI One kutokea huko nchini Kenya amekizungumzia, kulingana na wale ambao wanaojifanya wanauelewa mkubwa na muziki. Bwana, dondosha hapo chini, sema comment, ni muhimu sana. Mimi ni Mr. Baro, the King of all black men underscore the world worldwide, that's my name.